Hii ni TanAfrica TV na sauti unayosikia ni ya Mzwanda yanayokungurumishia matangazo haya moja kwa moja kutoka jijini London nchini Uingereza. Leo hii tunakwenda kuangazia sehemu ya nne ya kile tulichokwisha kukianza siku chache zilizopita. Somo letu kubwa ni je, wana wa Israeli ni wakina nani? Je, wewe Mwafrika unahusika kwa wana wa Israeli? Katika eneo la kwanza tuliangazia je, rangi ya wana wa Israeli kutokana na Biblia ni rangi ya namna gani? Tuliangazia rangi na tukaweza kujua rangi halisi za wana wa Israeli ni rangi nyeusi. Eneo la pili tukaangazia kama kuna kitu chochote kingine ambacho wana wa Israeli wameshabihiana na hawa watu weusi. Tukaona katika mila na desturi za watu weusi katika eneo la ukuaji kuna mambo yafuatayo. Kwa upande wa watoto wa kiume wanafanyiwa tohara. Tohara ni jambo ambalo lilianzishwa toka na baba yetu wa imani Ibrahim. Lakini siyo swala la tohara peke yake. Tunaona kijana anapotaka kwenda kuposa ni lazima pale anapotaka kwenda kuposa lazima apeleke mahari katika familia ya upande wa kikeni. Upande mwingine tuliangazia laana na baraka walizopewa wana wa Israeli wale waliokuwa pale Egypt, yani Misri, wakati wa utumwa. Laana zile zimeandikwa katika kitabu cha Kutoka 28 kuanzia 16 kuendelea mpaka 68. Kitabu hiki kimeelezea mambo mengi. Tulijaribu kuyalinganisha kuona, je, kile walichoambiwa wana wa Israeli kitawapata? Je, kinampata nani hivi leo? Kinakupata wewe mtu mweusi ama kinampata mtu wa kabila jingine? Tukaangalia masuala mengi yakiwemo magonjwa, lakini pia tukaangalia mataifa yaliyo mbali yanapokwenda kutawala taifa jingine. Lakini pia tukaangazia habari ya masuala ya kukopa na kukopeshwa. Kumbe kukopa ni laana, kutawaliwa ni laana. Kwa hiyo haya yote tuliyaona na tukayaangalia kwa upana wake. Lililotushangaza zaidi ni kwamba tukagundua kila hatua, kila jambo lililotajwa basi linamhusu mtu mweusi moja kwa moja. Katika eneo hili la volume namba 3 tutakwenda kuangazia ni nini ambacho kinatakiwa kifanyike ili kuondokana na laana tulizo nazo leo. Lakini ni kama ilivyo ada, siko peke yangu, niko na mwenzangu na yeye atajitambulisha. Karibu.
Asante sana TanAfrica kwa huu mwaliko. Namshukuru Mungu kwa sababu ya nafasi njema ambayo ametupa. Kwa kweli ndio tuweze kujifunza pamoja na wasikilizaji wetu na watazamaji wetu. Karibuni.
Naam, lakini bado hujataja jina lako. Wafuatiliaji wetu wangependa kujua jina lako.
Samahani, nilikuwepo hapa kwenye mada iliyopita. Jina langu ni Lucy.
Karibu sana.
Shukrani.
Maswali kadhaa tumekutana nayo kutokea katika kipindi kilichopita. Maswali mengine ni binafsi, lakini mengine ni maswali ambayo kwa kweli yanatakiwa yajibiwe kwa wazi ili waliotuuliza waweze kupata majibu. Lakini kubwa ambalo tuliweza kuongea kipindi kilichopita na tulichoahidi kwamba leo tutakuja kuzungumzia kile kinachoonekana ni nini tufanye ili tuondokane kwenye laana, si ndivyo?
Kweli kabisa.
Naam. Na sasa labda moja kwa moja tunianze na maswali mawili ambayo ndugu zetu wameyauliza. Swali la kwanza ambalo wameuliza ni kwamba je, Waafrika wote ni wana wa Israeli? Hili ni swali la kwanza. Lakini swali la pili ambalo nimesema binafsi, wengi wametamani kujua, je, Lucy huyu yeye ana dini na dini yake ni dini gani?
Nianzie na swali la Waafrika wote ni Waisraeli ama ni wana wa Yakobo?
Ndio.
Hapo niseme hapana, kwa sababu sisi wote tunajua ya kwamba kuna watu ambao walikuwa wa mtoto wa tatu wa Noa ambaye alikuwa anaitwa Ham.
Naam. Ndio. Ham. Naam.
So kuna Wahamite ndani ya Afrika na Wahamite na kunao Washemite ambao wako ndani ya Afrika.
Ndio, Wahamite.
Bado.
Ndio.
Kwa hivyo nitasema ya kwamba sio watu wote weusi ambao wako ndani ya Afrika ambao wote ni wana wa Yakobo.
Naam.
Wamechanganyika. Wameoana, wamechanganyika, Wameshaingiliana.
Wameshaingiliana tayari. Naam. Haya, na katika hili swali la pili watu wanataka kujua wewe ni dini gani?
Mimi nilikuwa na dini.
Ndio.
Mimi nilikuwa Mkristo.
Naam.
Lakini tuseme kama mwaka na kitu umepita, miaka 2 hivi, nimekuja kugundua ukweli na nikaona dini mimi hainifaidi chochote. Nimeachana na dini. Kwa hivyo sasa hivi tunaongea, mimi sina dini yoyote.
Kwa hiyo wewe huendi kanisani wala msikitini?
Mimi siendi kanisani wala msikitini.
Huendi. Kwa hiyo unafanya ibada lakini?
Mimi nafanya ibada kwangu nyumbani.
Ala, utatuambia baadaye unafanya fanyaje wewe. Kwa hiyo wewe hutoi zaka wala hutoi sadaka?
Mimi sitoi zaka wala sitoi sadaka wala sitoi vifungu.
Aha.
Wakati huu najifunza.
Ah, asante sana. Haya, naam, kama mlivyoweza kusikia amejibu maswali yaliyoulizwa na wafuatiliaji wetu. Basi moja kwa moja tunakwenda kuingia kwenye mada yetu ya leo. Moja kwa moja tuendelee na kile ambacho tuliwaahidi wasikilizaji wetu na watazamaji wetu. Je, ni nini tufanye ili tuweze kuondokana na mzigo huu wa laana tulionao leo?
Asante sana TanAfrica. Ningetaka tuanzie mada yetu ya leo na kitabu cha Yohana 17 mstari wa 3.
Naam. Ndio. Yohana 17 na mstari wake wa 3 nitakwenda kusoma kama ilivyoandikwa. Inasema hivi: na huu ndio uzima wa milele, wa kufahamu wewe ambaye pekee ni Mungu wa kweli, na kumfahamu Yesu ambaye umemtuma.
Ni kumjua Mungu mmoja wa ukweli.
Ndio.
Hivyo ndivyo kitabu cha Yohana kinatuambia, kwa sababu kuna miungu mingi, lakini jambo hapa ni kumjua Mungu mmoja wa ukweli na yule ambaye aliyemtuma ambaye ni Yesu.
Naam. Ndio. Wa kweli.
Na sasa tunamjuaje?
Tunamjua.
Asante kwa swali. Jibu lake liko kwenye kitabu cha Yohana wa kwanza
Ndio. Yohana wa kwanza ngapi?
2:3 kuelekea 4.
Sawa. Katika hili twajua ya kuwa tumemjua yeye ikiwa tunashika amri zake. Mstari wa 4, yeye asemaye nimemjua wala hazishiki amri zake ni mwongo, wala kweli haimo ndani yake. Lakini yeye alishikaye neno lake, katika huyo upendo wa Mungu umekamilika kweli kweli. Katika hili twajua ya kuwa tumo ndani yake.
Asante.
Naam.
Kwa hivyo hapa tumejua ya kwamba kumjua Mungu ni kuzishika amri zake, na tukaona ya kwamba mwenye anasema ya kwamba anamjua na hajashika hizi amri, ana uongo ndani yake na hana upendo wa Mungu ndani yake.
Kabisa. Ndio. Huyo ni mwongo ndani yake. Ndio.
Sasa tuangalie kumpenda Mungu ndio kupi sasa. Naomba ufungue kitabu chako cha Biblia kwenye kitabu cha Yohana 14 kuanzia hapo mstari wa 15 uendelee mpaka mstari wa 17.
Ndio. Sawa, nami nitakwenda kusoma kama ilivyoandikwa. Yohana 14 kuanzia mstari ule wa 15 mpaka 17 nitasoma. Nasema hivi: mkinipenda mtazishika amri zangu, nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine, ili akae nanyi hata milele. Ndiye Roho wa kweli, ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea, kwa kuwa haumuoni wala haumtambui, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu, naye atakuwa ndani yenu.
Okay. Ndio sisi tutumiwe roho wa ukweli, ni lazima tutii sheria, amri zake.
Ndio.
Huyu ni Yesu anaongea na wanafunzi wake ya kwamba mkizishika amri za Baba atawatumia, nami nitamuomba ili awatumie roho wa kweli.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo huwezi kumpokea roho wa ukweli kama hujazishika amri za Mungu. Hapo hapo kwenye kitabu cha Yohana, naomba tuendelee kwenye mstari wa 21.
Ndio. Ndio. Haya, tumeruka kitabu cha Yohana 14 na mstari wake wa 21. Nitakwenda kusoma.
Asante.
Yeye aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndiye anipendaye, naye anipendaye atapendwa na Baba yangu, Nami nitampenda na kujidhihirisha kwake.
Asante. Kwake ambaye amesishika Huyo ndiye
amri za Mungu. Huyo ndio
anampenda Yesu, naye atajidhihirisha kwake, yule ambaye anazishika amri zake.
ndio, ndio, Naye huyo atapendwa na Baba, Ndio.
atapendwa na Baba. Ehe.
Naam, lakini hapa ninachanganyikiwa kidogo. Kwa nini ninachanganyikiwa? Kwa sababu habari hizi za masuala ya sheria, inaonekana makanisa mengi, nyumba nyingi za ibada zinasema habari hizi zilikuwa ni habari za kipindi kile, wala hizi sheria sasa hivi hatuko nazo tena, na tunaaminishwa ya kwamba eti watu wanaokolewa kwa neema, hilo moja, lakini pili, wanampokea Yesu kwa kukiri kwamba Yesu ni Bwana wa Mwokozi, Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Leo unasemaje eti turudi tena katika hizi sheria?
Okay, kuna maswali kadhaa umeniuliza hapo.
Ndio.
Ya kwamba watu wanasema sheria ziliisha.
Ndio.
Lakini sheria hazikuisha. Na tukisoma wacha tuangalie kama sheria ziliisha ama kuna unabii ambao unashikilia kuhusu kitabu cha Torati.
Ndio.
Sababu kitabu cha Torati ndicho kiliandikwa na Musa.
Ndio.
Na ndicho kinatuonyesha mambo ya sheria
kabisa.
Wacha tuangalie kitabu cha Yeremia 8:8.
Kitabu cha Yeremia 8 na mstari wake wa 8. Haya, nitakwenda kusoma kama ilivyoandikwa, ndugu watazamaji wetu na wasikilizaji wetu. Kitabu cha Yeremia 8:8 kinasema, mwasemaje sisi tuna akili na torati ya Bwana tunayo pamoja nasi? Lakini tazama, kalamu yenye uongo ya waandishi imeifanya kuwa uongo.
Kwa hivyo unaona ya kwamba kuna kalamu ya uongo iliingia,
Ndio,
nayo ikatufanyisha kujua ya kwamba Torati, ikafanya Torati ama sheria za Mungu kuwa za uongo.
ni uongo,
Lakini sheria sio za uongo, ila kuna waandishi ama kalamu iliingia ikafanya. Na sasa hatungejua, hatungeambiwa ya kwamba sheria zimeisha.
Ndio.
Huu unabii hauwezi kutimia.
Ndio.
Huu ni unabii wa mtu ambaye, nabii ambaye anaitwa Yeremia. Na yeye ndiye aliona haya ya kwamba kuna kalamu ya uongo itaingilia na ifanye Torati iwe ya ya uongo.
Itaingilia ya uongo,
Na mpaka leo tumeaminishwa ya kwamba sisi hatustahili kutii sheria. Tunaambiwa ya kwamba sheria ni za wana wa Israeli wakati wa Musa.
kabisa,
Unaelewa? Sasa unashindwa. Okay, wana wa Israeli, sisi tumeona ya kwamba baadhi ya watu wengi weusi ni wana wa Israeli ama wana wa Yakobo.
Ndio.
Niseme wana wa Yakobo. Lakini hata isiwe hivyo, hata kama wewe sio mwana wa Yakobo, mwana wa Yakobo yeye mwenyewe anatii sheria. Lakini wewe usitii. Wewe kweli utaona kile ambacho mwana wa Yakobo atakipata?
Hauwezi.
Hiyo hata ni tukisema ni kitu cha kutumia akili.
Ndio.
Kama huyu ndiye Mungu anaita mwana wangu ama taifa langu ambalo nalipenda, linamtii na limeshika sheria zake. Na wewe ambaye ni wa mataifa, kama unaamini wewe ni wa mataifa, ukose kumtii, wewe utapata kile ambacho wao ambao hauwezi.
Huwezi.
Kwa hivyo tuache kujipatia moyo ati tunaishi kwa neema. Hiyo ndiyo kalamu ya uongo iliingililia. Hebu tuone ni nani watakaorehemiwa ama ni watu wangani hao watapata rehema za Mungu ama neema.
Lakini labda kabla ya kufika huko, kuna habari hapa katika habari ya sheria. Kwa maana hizo sheria unazosema ni za Musa hizo, sheria ambazo Mungu alimpatia Musa kwa ajili ya wana wa Israeli. Hizo sheria wanasema pia zilikuja kuondolewa na Yesu. Yesu alikuja na sheria mpya.
Sijui sheria mpya za Yesu ni gani? Hebu tuone kama Yesu alikuja na sheria mpya.
Naomba tuanzie hapo.
Ungechoka kusoma. Unaweza soma kwenye kitabu cha tufungulie kitabu cha Biblia.
Ndio.
Kutoka 18 mstari wa 18.
Kitabu gani hicho?
Kitabu cha Luka.
Kwa hiyo ni Luka 18:18.
Samahani. Luka 18:18.
Haya, Luka nitakwenda kusoma kama ilivyoandikwa. Luka 18:18 anasema, tena Mtu mkubwa mmoja alimuuliza akisema, Mwalimu mwema, nifanye nini ili nipate kuurithi uzima wa milele? Niendelee?
Naendelea.
Mstari wa 19, Yesu akamwambia, mbona unaniita mwema? Hakuna aliye mwema ila mmoja, naye ndiye Mungu.
Endelea naomba.
Endelee. Haya, na mstari wa 20, wazijua amri, usizini, usiue, usiibe, usishuhudie uongo, waheshimu baba yako na mama yako. 21. Niendelee?
Asante.
Ni hapo hapo.
Kisha hapo. Hizo ni sheria gani ambazo Yesu anazitaja hapo?
Hizi ni zile ambazo Mungu alimpatia Musa kwa ajili ya wana wa Israeli Kwenye mlima wa Sinai.
kule mlimani Sinai. Na sasa ni sheria gani ambazo Yesu amekuja nazo? Kwa sababu huyu anamuuliza swali, ni kipi nifanye ili niweze kuurithi ufalme wa milele? Anamrudisha pale pale kwa sheria za Mungu ambayo alipatia Musa, usisini, heshimu mama na baba yako.
zile
Kwa hivyo sijui ni sheria gani Yesu ameleta.
Naam, kuhusiana na hizi sheria mpya ambazo anasema zimeletwa na Yahusha, kwa mfano ukifungua kitabu cha Yohana 13 mstari wa 34 na 35, nitakwenda kusoma kama ilivyoandikwa. Inasema, ninawaachia amri mpya, pendaneni ninyi kwa ninyi, kama mimi nilivyowapenda, na ninyi mpendane vivyo hivyo. Mstari wa 35, kama mkipendana hivyo, watu wote watafahamu ya kuwa ninyi ni wanafunzi wangu. Lakini kama hii haitoshi, kuna kitabu kingine pia katika hapo hapo kitabu cha Mathayo, Mathayo, kitabu cha Mathayo, Mathayo 22 mstari wa 37 mpaka 40. Nayo inasema hivi, 37, Yesu akamjibu, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Hii ndiyo amri kuu, tena ni ya kwanza. 39, na ya pili inafanana nayo, nayo ni hii, mpende jirani yako kama nafsi yako. Mstari wa 40, amri hizi mbili ndiyo msingi wa sheria zote na maandiko ya manabii.
Asante.
Hapo una kipi cha kuzungumza?
Hapa ningetaka kusema hivi, watu wameshika jambo upendo kwa msaha.
Kwa mzaha.
Kwa msaha. Yaani jambo upendo ama neno upendo.
Naam.
Halijui, hatujui ya kwamba ili neno limekuja na sheria. Ndio maana unakuta watu wanapendana ila hawajui unampenda nani na unampenda kivipi.
Naam.
Ndio maana leo unakuta mwanaume na mwanaume wanapendana. Na ukiwauliza wanakwambiaje? Yesu ni upendo. Na anasema tupendane. Ama hujasikia wakisema hivyo?
Nimesikia sana.
Biblia tunaambiwa tupendane.
Ndio.
Lakini sasa hawaelewi ya kwamba unastahili kupenda nani na unastahili kupenda vipi. Sasa kwenye hii kitabu cha Mathayo, umesoma kitabu cha Mathayo 22.
Ndio.
Kinasema ya kwamba hizi ndizo amri kubwa.
Ndio.
Kupenda Mungu wako na kupenda jirani yako.
Ndio.
Na hizi sheria mbili zimeshikanisha amri zote. Kwa nini nasema hivyo?
Kwa zile amri zote 10 zimeingia hapa.
Zimeingia hapa. Kwa nini tunasema hivi?
Kivipi? Ndio.
Musa alipewa mawe mawili, vibao viwili.
Vibao viwili vya Ndio.
Na watu wengine ukiwauliza watakwambia kwa sababu mawe mawili, mabao mawe ni mawe yalikuwa mazito. Lakini sio hivyo. Jiwe moja lilikuwa limebeba sheria nne hizi za kwanza.
Ndio.
Kati ya Mungu na mwanadamu.
Ndio.
Mimi ndiye Mungu wako, usiwe na Mungu mwingine. Tii Sabato, ikumbuke Sabato. Hizi sheria za kwanza nne,
Heshimu baba na mama yako.
Hiyo inaingia mwanadamu na mwanadamu. Kwa hivyo sheria za kwanza nne ndio zilikuwa zimeandikwa kwenye jiwe la kwanza.
Ndio. Ndio.
Jiwe la pili ni katikati ya mwanadamu na mwanadamu. Usiimbe, usisini, usitamani kitu cha mwenzio, heshimu mama na baba. Sasa unaona, ukimpenda Mungu, hizi sheria nne za kwanza utazishika vizuri.
Ndio.
Na utakuwa vizuri na Mungu wako. Na ndio kumpenda mwanadamu Mwanadamu na mwanadamu, hautachukua kitu ambacho sio cha kwako.
Ndio.
Hauwezi kuchukua mke wa mtu mwingine. Utafanya mazuri kwa mwanadamu mwingine. Na hizi ndizo zimeshikilia mapenzi ya mwanadamu na Mungu na mapenzi ya kumpenda mwanadamu mwenzako.
Kwa maana hiyo sasa, kama nimeelewa vizuri, katika zile sheria 10 ziko sheria kati ya Mungu na mwanadamu na kuna sheria kati ya mwanadamu na mwanadamu.
Kweli. Kweli.
Upande A ndio kuna zile sheria 4 ambazo ni kati ya Mungu na mwanadamu na zile 6 katika zile 10 ni sheria kati ya mwanadamu na mwanadamu.
Kweli.
Sawa. Sasa kwa hiyo zote hizi zimejumuishwa katika hizi sheria ambazo tumezisoma hapa, ambazo Yesu sasa amesema ni sheria mpya.
Ni sheria hizo ndizo anasema upendo. Na mpende Mungu wako
Kwa nguvu za
ukitii zile sheria 4 umempenda Mungu wako.
Ndio.
Mpende jirani yako ukitii hizi sheria 6 umeshampenda jirani yako.
Jirani yako.
Kwa sababu huwezi kumfanyia jirani yako vibaya na bado unasema unampenda.
Asante sana, umefafanua vizuri sana na hongera katika hilo. Kwa kweli nikupongeze sana. Wahubiri wengi tunavyowasikia hivi leo wanatuambia kifo cha Yesu pale msalabani kilimaliza kila kitu, na hata kwa habari ya sheria zile za kale, sasa zile zilikuwa nazo zimekwisha, tukawa na sheria mpya. Hili wewe unalionaje? Ni kweli Yesu alikuja kuondoa sheria za kale ama nini kiliendelea?
Kwanza ningetaka watu wafahamu Hakuna sheria za kale na za kisasa.
Ndio.
Yesu hakuja kuondoa sheria. Alikuja kuzitimiliza, lakini sio kuziondoa.
Ndio.
Kama vile tulisoma kitabu cha Luka 18:18. Anamwambia huyu mtu, unazielewa sheria?
Ndio.
Anazitaja zile sheria za Musa, zile Mungu alimpatia Musa.
Naam.
Ni kuonyeshana ya kwamba na hili ni agano jipya, kitabu cha Luka.
Naam.
Na tukiangalia kwenye kitabu cha Mathayo pia, Mathayo 5:17.
Ndio,
Wacha tuone yeye mwenyewe anasema amekuja kuzimaliza ama amekuja kufanya nini? Wacha yeye mwenyewe ajisemee.
Mathayo 5 ngapi?
5:17.
17. Ni mstari mmoja tu eh?
Mstari mmoja tu.
Haya, inasema hivi Mathayo 5:17 inasema, msidhani ya kuwa nalikuja kuitangua torati au manabii. La, sikuja kutangua bali kutimiliza.
Naomba endelea kidogo.
Mstari wa 18 inasema, kwa maana amini nawaambia, mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka, yodi moja wala nukta moja ya torati haitaondoka hata yote yatimie.
Asanti. Na wengine wanasemaje? Yesu alikuja kuondoa sheria.
Ndiyo.
Leo hii mbingu na ardhi bado zimesimama, hazijaondolewa Kwa hiyo torati bado imesimama, bado ipo, sheria bado ipo.
Bado zimesimama kabisa. Torati bado ipo, sheria bado ipo,
Kama ardhi na mbingu zimesimama, hazijafutwa, basi vile vile torati imesimama.
Hazijaondolewa. Ndio. Ukiachilia mbali habari hii ya torati, habari ya sheria, tumesikia mambo mengi sana. Tunaona watu wanafanya dhambi kwa makusudi. Kwa mfano, kwenye hii sheria tulikatazwa kula nyama kama za nguruwe ama kula vitu najisi. Leo hii watu wanakula na wanajipeleka wenyewe kwenda kununua vile vitoweo. Watu wanafanya dhambi makusudi, kisa tunahubiriwa ya kwamba tutaokolewa kwa neema, midamu utakiri kwamba Yesu ni Bwana Mwokozi wa maisha yako, lakini pia kuamini kwamba kuna neema. Hii nayo imekaaje? Tusaidie.
Kweli kuna neema, lakini hii neema sio ya kila mtu.
Ndio.
Sio ya mtu ambaye anafanya dhambi akiwa na kusudi ya kuokolewa kwa neema. Unajua neema imetoka wapi? Ama tuseme huku kwenda kununua nyama ya nguruwe ukitaka. Kuna hawa wanyama wanne wameongelewa kwenye kitabu cha Ufunuo, Ufunuo wa Yohana na kitabu cha Danieli.
Kitabu cha Ufunuo, Naam. Cha Daniel.
Unakumbuka hawa wanyama wanne ambao wamehesabiwa, tunajua ni mataifa.
Kabisa. Ndio.
Sasa mimi sitaongea hao mengine, nitasema mnyama wa Babylon ambao alikuwa ndiye mnyama wa kwanza.
Ndio.
Wakati ule watu walikuwa wanarasimishwa kufanya mambo najis, kukula chakula najis, na wakikosa kufanya hivi wanauawa.
Ndio. Walikuwa wanauawa.
Na hapa tukaendelea hivyo mpaka ufalme wa Giriki na Roma Na hapa ndio wanafunzi wa Yesu wameuawa sana kwa sababu ya kuhubiri sheria.
Ndio. Ala.
Unaelewa?
Ndio.
Lakini kufika pale, mtu ambaye anaitwa Konstantina alileta Kikristo, wakaona watu wameuawa sana.
Sasa huyu Konstantini ndio akaja na idea ya Ukristo
Akaja ya udanganyifu. Alimekuja na njia ya udanganyifu sasa.
Ndio.
Na ndio maana unaona Biblia ilichukuliwa ikafichwa, ikaenda kutengenezwa.
Kwa miaka 600 karibu.
Ehe. Na wakati sasa Biblia imetoka, imekuja na New Testament na mambo mengi sana ya kusema Torati haifanyi kazi tena.
Agano Jipya, haifanyi kazi
Sasa tuko kwenye neema.
Neema.
Na kutoka hapo mahubiri mengine yakatokea ya kwamba tumekubalishwa kukula hiki, tumekubalishwa kukaa hivi, kuna neema, hakuna sheria tena.
Naam, kwa sababu hata masuala ya mavazi tumeona katika Agano la Kale limezungumza habari ya mavazi, jinsi gani unatakiwa uvae,
Imezungumza mambo mengi sana.
Lakini hii sasa hivi tunaambiwa tunaingia, unavaa vyovyote ili mradi roho yako iko sawasawa, wewe uko sawa. Neema inakuhusu.
Wanasema dhamiri. Unaweza kukula mbwa kama tu dhamiri yako inakukubalisha.
Sasa hii unatusaidiaje?
Mimi nasema
Wanaopata neema ni watu gani?
Wanaopata neema tunawapata kwenye kitabu cha Kutoka 20 na hapo mstari wa 6.
Jamani, tunawatafuta wanaopata neema. Nimeambia nisome kitabu cha Kutoka 20 na mstari wake wa 6. Nitakwenda kusoma kama ilivyoandikwa. Inasema, nami na warehemu maelfu elfu wanipendao na wazishikao amri zangu.
Asante. Hakuna rehema, hakuna neema kama haushiki sheria za Mungu. Tusidanganywe. Tutakuja kuona kwenye vipindi vijayo vipi, kwa sababu Biblia unajua iko na majibu mawili.
Ndio.
Biblia iko na jibu la ukule usikule, uvae usivae, ufanye hiki usifanye hiki. Na hapa ndio watu wengi tumechanganyikiwa.
Asante.
Kwa sababu naweza ambia mtu usikule nguruwe, anakuletea andiko.
Ndio.
Kula chochote ambacho kinauzwa kwenye soko la mnyama. Unaona, hapa ndio tumepotea.
Wale wakati maandiko anakuambia uoe, kuna
Mwingine anakuambia ukae vile nilivyo,
ukae bila kuoa, Wakati mwingine anakuambia utahiri, usitahiri.
ukae bila kuoa, uoe mke mmoja. Mwingine anakuambia ukae hivyo hivyo Na ukitahiri anakuambia ukitahiri Yesu hana shughuli na wewe tena.
Asante sana, asante sana. Naam, kama ambavyo tumeweza kuona hapa, tumesoma Biblia, tunasema kwamba ina majibu mawili mawili, na hili limekuwa ni tatizo, watu wengi wana shida katika hili. Je, nini tunaweza tukafanya katika kuwasaidia watu kuelewa lipi ni jibu sahihi katika Biblia?
Mimi ninaweza washauri watu, kwa sababu kuna neno la Mungu na neno la mtu.
Ndio.
Ni vizuri tukafuata maneno ya Mungu kuliko kumfuata mwanadamu ama mtu yeyote mwingine, kwa sababu kwenye kitabu cha Kumbukumbu inatuambia ya kwamba ametuwekea rehema, ametuwekea laana na baraka.
Ndio, kitabu cha Kumbukumbu la Torati.
Kumbukumbu la Torati ni kitabu cha Kumbukumbu la Torati 30 kutoka pale 19.
Ndio.
Anatuambia ya kwamba nashuhudia mbingu na nchi juu yenu hivi leo kuwa nimewawekea mbele yako uzima na mauti, baraka na laana. Basi chagua uzima ili uwe hai wewe na uzao wako. Na uzima ni maneno ya Mungu ambayo imetoka kwenye kinywa cha Mungu. Tunajuaje haya maneno yanatoka kwa Mungu?
No.
Mungu akiongea alikuwa anaongea na manabii. Lakini alikuwa anaongea na wao kwa njia tofauti.
Ndio.
Na hebu tuone vile alikuwa anaongea na hao watu ndio tujue vipi. Kwenye kitabu cha Hesabu 12.
Hesabu 12.
Hesabu 12 anzia hapo 6, mstari wa 6 tuone.
Haya, nataka tuone Mungu alipokuwa akiongea Na manabii.
na manabii.
12:6 Hesabu, nitakwenda kusoma kama ilivyoandikwa, inasema: kisha akawaambia, sikizeni basi maneno yangu, akiwapo nabii kati yenu, mimi Bwana nitajifunua kwake katika maono, nitasema naye katika ndoto.
Endelea tafadhali.
Mstari wa 7 anasema, sivyo ilivyo kwa mtumishi wangu Musa, yeye ni mwaminifu katika nyumba yangu yote. Kwake nitanena mdomo kwa mdomo, maana Wazi wazi, wala si kwa mafumbo, na umbo la Bwana yeye ataliona. Mbona basi ninyi hamkuogopa kumnenea mtumishi wangu huyu Musa?
Asante. Alikuwa anaambia Mariamu na kakake Musa.
Ndiyo.
Sasa tunaona ya kwamba Mungu akiongea na Musa anaongea na yeye mdomo kwa mdomo Kwa hivyo Musa alikuwa anamuona Mungu ubo Kwa hivyo mambo ambayo Musa alikuwa anaambiwa na Mungu ni mambo kuongea hivi, sio ndoto.
kabisa. kabisa. Kwa hiyo sio mambo ambayo yanaweza kutafsiriwa tofauti,
sio mambo ya akisema ya kwamba usikule nguruwe, hivyo ndivyo usikule nguruwe, hakuna kitu kingine kinaingililia pale. Lakini ukiingia kwenye manabii kama Danieli, Ufunuo wa Yohana, ama nabii kama Isaia, unakuta kwamba yale yanahitaji utafsiri, kwa sababu ukiambiwa mnyama sio mnyama, unamaanisha kitu tofauti Kwa hivyo mambo ambayo Mungu ameongea na Musa, hii ni mambo tunastahili kutilia maanani
ameongea kabisa. na sio mambo ya kupuuzwa wala ya kuachwa.
Asanti, kwa sababu hili ni neno ambalo limetoka kwa Mungu. Na ni wasi, sio ndoto wala sio maono.
Tumeona Mungu ameongea na Musa moja kwa moja, lakini pia kuna pahali popote Yesu amezungumza chochote kuhusu Musa?
Yesu amemwongelea Musa kwenye kitabu cha Yohana 5:45.
Nisome.
Ukisoma hapo utaona vile Yesu anamuongelea Musa.
Jamani, nakwenda kusoma kitabu cha Yohana 5:45 tuone jinsi gani Yesu aliweza kumzungumzia Musa. Kitabu hichi kinasema, msidhani kwamba mimi nitawashitaki kwa Baba. Yuko anayewashitaki, ndiye Musa mnayemtumaini ninyi.
Ndiyo, kwa sababu akisema hivyo anataka kumaanisha zile sheria Musa alikuwa amebeba ambazo amepewa na Mungu.
Ndiyo.
Hizi ndizo zitakazo tushitaki sisi.
Naam.
Zitakupeleka mbele ya Mungu, umezitii hizi sheria na ndivyo unasikia Musa ndiye atakaye tushtaki.
Atakaye tushtaki. Ndio, huyu ndio atakayekuwa mshtaki wetu.
Huyu ndiye mshtaki wetu sasa.
Aha.
Sio Yesu.
Na tunapokwenda kuhitimisha, una neno la kuambia watazamaji wetu na wasikilizaji wetu?
Tumshukuru Muumba wetu ambaye ametupa nafasi hii. Mtazamaji wetu, msikilizaji wetu, ningekuomba tu ulike the video na usubscribe ndio ifikie watu wengi, na ili sote tuweze kukombolewa kutoka kwenye laana na utumwa. Asanteni.
Asante sana. Naam, kwa upande wangu mimi ninayo machache ya kumalizia. Jambo la kwanza kubwa ni kuwaomba radhi wafuatiliaji wetu, maanake tulikuwa tumejiandaa leo kwa ajili ya kufanya live, lakini kwa bahati mbaya sana mambo yakaenda ndivyo sivyo, kwa hiyo hatukuweza kufanikiwa kuruka live, lakini katika siku zijazo tutakuwa tayari kabisa kwa ajili ya kuja live na mtakuwa mkituuliza maswali na kupata majibu yenu papo kwa papo. Kubwa ni kwamba tumeweza kuangazia habari kuhusiana na nini tufanye ili tuweze kuondokana na laana zinazotutafuna hivi leo, na tumeangazia mambo kadhaa na bado mengi sana yamebaki, na haya mengi nayo tunaahidi ya kwamba tutakwenda kuyahitimisha kwa pamoja. Jambo kubwa ni wewe na wengine mnaweza kufuatilia vipindi hivi, msituache, muwe na sisi baso kwa baso mpaka pale ambapo tutakapofikia tamati na kila mmoja wetu awe ameondoka ameshika kitu, kama ambavyo tumeweza kuona mwenzetu, yeye ametuambia hana msikiti wala hana kanisa, na ni kwa sababu tu ameijua kweli katika kuitii sheria. Vipi wewe? Endelea kukaa nasi ili uweze kujifunza zaidi. Mpaka wakati ujao, Simon Mzwanda wa hapa TanAfrica TV.